Isababishe akutamani.
Ariko ukwisiga kwawe kotuma umuntu akuraba hama akakwifuza.
Kuna watu wakija kanisani wanakaa mbele ya glass ama kioo,
Hariho abantu baje mu ishengero bicara imbere y'ikiyo,
anajipodona, anasema leo nitakomesha.
Agira aze mu ishengero akiraba mu kiyo avuga ati uyu munsi ndaza gukomesha.
Hapana kukomesha kukabare, hapana kwenye disco, hapana kwenye bar, anakuya kanisani.
Hapana gukomesha mu kabari, hapana muri disco, hapana muri bar, Ariko akabivuga aje mu ishengero.
Tunajua ya kwamba huyu mtu anakuwaka mweusi,
Uyu muntu turazi ko yirabura,
lakini namna anajipaka unaweza hata ukamsahau.
ariko ukungene yisize Urashobora kumwibagira.
Kwa vipodozi ya namna hiyo,
Ivyo bintu rero bisiga,
sisi ambaye Yesu alisema tusitamani wanawake,
twebwe rero Yesu yavuga ngo ntitwifuze abagore, amaso yacu azokura No muri ivyo wisize.
macho yetu itakuona na ndani ya hiyo vipodozi. Sio watu wote kanisani
Si abantu bose mu ishengero
wako katika ngazi moja ama level moja ya kiroho.
Bari mu rugezo rumwe rwo mu mpwemu.
Ndugu zangu, mnisikie vizuri.
Nshuti yanje unumve neza.
Na ninamshukuru Mungu kwa maana tumetoka kufanya campagne d'evangelisation.
Ndashima Imana ko twahejeje campagne d'évangélisation.
Kuna watu wanaingia humu njoo wanaokoka sasa.
Hariho abantu binjiye ngaho ariho bagikizwa.
Kuna vitu ambaye watu ambaye wamefunzwa, wamefunzwa neno la Mungu, hata tukiona haituambie kitu, lakini lazima tujipodoe kwa namna ya kulinda wokovu ya wengine.
Hariho ibintu bigishijwe, bigishije ijambo ry'Imana, naho twobona ntacyo bitugira, ariko ni ngombwa ko twisenyagura Tumenye ukungene tuzigama agakiza k'abandi.
Kuna vijana wameingia hapa, kuna wasichana wameingia hapa, wanakuja kumtafuta Mungu, bado hawajakamilika vizuri katika wokovu.
Hariho abasore binjiye hano, hariho abakobwa binjiye hano, baje kurondera Imana, Ntibarakizwa ngo bashike mu gakiza.
Kwa hiyo namna yako ya kuvaa, namna yako ya kujipodoa, lazima iwe na namna ya kulinda hata wokovu ya wenye wanakutazama.
Uburyo bwawe wambara, uburyo bwawe wisiga, Ni ngombwa ko ubikora neza kugira ngo uzigame n'agakiza k'abariko barakuraba.
Najua kukuwa natarajia mafundisho kama na haya.
Ndazi ko utari witeze zino nyigisho.
Kitu gani inasababisha watu wakutamani?
Ni igiki gituma abantu bakwifuza?
Kwa namna ya uzinifu.
Mu buryo bw'ubusambanyi.
Kuna hapa niko nazungumza upande wa wanaume na upande wa wanawake.
Ndiko mvuga ku vyerekeye abakobwa canke abasore.
Kuna wakati jameni, dada zetu na mama zetu hamulindi wokovu yetu kanisani.
Hari igihe abigeme canke batazigama agakiza kacu.
Yaani mambo ya dunia tumeikutana kanisani.
Ivy'isi twabisanze mu ishengero.
Kama Beyonce alitia hapa naona kuya anaweka hapa.
Nimba Beyonce yashize ngaha nawe ukaza ugashiraho.
Na siku tutawauliza maana ya benye munavalaka na benye munatiaka, mutashindwa kujitetea.
Tubabajije isobanuro y'ivyo mwashizeho, murabona isobanuro mwoduha.
Tukisema Ukristo, tukisema wokovu, ni tabia fulani, ni mwenendo fulani.
Tuvuze ubukristo, tuvuze agakiza, ni ingeso kanaka, ni ingeso kanaka.
Wakristo wa kwanza huku Antiokia, sio wao walijiita Wakristo, lakini ni watu wa pagani, ni watu wa mataifa.
Abakristo ba mbere Imana ya Antiokia, si bo biyise abakristo, ariko n'abapagani, Ni abantu b'abanyamahanga.
Walipowaangalia, vipodozi yao ilikuwa tofauti, mavazi yao ilikuwa tofauti, namna yao ya kuongea ilikuwa tofauti.
Bamaze kubihweza, uko bisiga byari bitandukanye, inyambaro zabo zari zitandukanye, uko bavuga byari bitandukanye.
Watu sasa wa nje wakasema ya kwamba kwa maana tulisikia habari ya Yesu, alikuwa mtu mzuri, na ao wanatembea kama yeye, wanaongea kama yeye, wanafanya vitu kama yeye, ao pia ni wa Kristo.
Abantu bo hanze baravuga yuko twumvise inkuru za Yesu, yari umuntu mwiza, aba bagenda nka Yesu, bavuga nka Yesu, bakora nka Yesu, abo ni abakristo.
Kuna watu kanisani tukiwachukua tunawaweka pamoja na wamalaya wa kahaba, hatutajua kahaba ni nani na ule Mkristo ni nani.
Hariyo abantu mu rusengero tubafashe tukabayungura tukabashira n'abamaraya b'abasambanyi, Ntidushobora kumenya itandukaniro.
Mkristo ni mtu ambaye akifika fasi, watu wasiyemjua Mungu lazima wajue hapa miongoni mwetu tumepokea mtu ambaye haiko kama sisi.
Umukristo ni umuntu ageze ahantu abantu batazi Imana ni ngombwa ko bamenya ati hagati yacu twakiriye umuntu atandukanye natwe.
Na Paulo akasema sisi wa Kristo tusilinganishwe, tusifananishwe na watu wa nyakati hii.
Kandi Pawulo aravuga twebwe abakristo nitwisanishe, nitwisanishe n'abantu ba bino bihe.
Wewe unajua vizuri, dada, mama, Mkristo umeokoka, umejua kwamba Mungu amekupa gari kubwa.
Wowe urabizi neza, mama, mukenyezi, mukristo wakijijwe, Urazi ko Imana yaguhaye imodoka hariya nini.
Najua na watoto wako hapa nimeweka hekima.
N'abana bari hano nashizeho nabivuze muri rufasoni.
Mungu amekupa gari kubwa, Alafu unakuja kanisani, hakukuja kwenye mchanga,
Ukaza mu ishengero, Ntiwaje kuri plage, ntiwaje kuri plage, ntiwagiye kuri ceremony, Ariko waje mu ishengero.
hakukuja kuplage, haukuenda kwenye party, umekuja kanisani. Una gari kubwa,
Ufise imodoka nini, Ugaca ushirako ukabanisha.
tena unabanisha. Alafu baada ya kubanisha, unakamata sketi fupi, nguo fupi unaweka, inaishia hapo.
Inyuma yo kubanisha, Ugaca ufata n'agahuzu ko hejuru kagufi ukarekeza hano.
Najua hautapenda haya mafundisho,
Wowe ndazi ko udashobora gukunda zino nyigisho,
lakini ili tutengeneze kanisa.
Ariko ni ukugira ngo tuhingure ishengero.
Biblia inasema, mbinguni kichafu hakitaingia.
Bibiliya iravuga mu ijuru Nta cyanduye kizojayo.
Na Biblia inasema msifanye dhambi wala kitu cha kufanana.
Bibiliya iravuga Ntimukore icyaha cyayo n'igisa naco.
Ndugu zangu, sitawahukumu, sina mamlaka ya kuwahukumu, kwa maana na mimi ni mwanadamu kama nyinyi.
Sishobora kubacira urubanza, sifise ububasha bwo kubacira urubanza, kuko nanjye ndi umwana w'umuntu nkawe.
Lakini tukikuja kanisani, tujifunze kulinda wokovu ya wenye wajaokoka.
Ariko nitwaza mu ishengero, twige Kuzigama agakiza k'abatarakizwa.
Kanisa moja fulani hapa karibu, sitataja jina. Kanisa moja hapa karibu, sitataja jina.
Ah, ishengero ngaha hafi ntashoboye kuvuga izina.
Baba mzima anakuja anaita mtumishi wa Mungu, akamwambia, mimi nakuya kutubu zambi, nakuya kutubu zambi ya uzinifu, na nilizini kanisani.
Umupapa kandi akuze azahamagara umukozi w'Imana, agatishe kwihana ibyaha, yo kwihana icyaha cy'ubusambanyi, Narasambanye mu ishengero.
Mtumishi wa Mungu akashtuka, akamwambia, namna gani unaweza ukazini kanisani?
Umukozi w'Imana arakanguka. Uburyo ushobora gusambana mu ishengero?
Unalalaka kanisani?
Mu ishengero?
Akamwambia, hapana, mimi silali kanisani.
Agati, oya, je sindara mu ishengero.
Anasema tulikuwa kwenye ibada, waimbaji wakapanda kwenye madhabahu.
Twari mu ikoraniro, Abaririmbyi baraduga ku gicaniro.
Kulikuwa na dada mmoja mwimbaji, alipewa neema ya kukuwa na gari kubwa,
Hari umukobwa umwe w'umuririmbyi, yagiriwe ubuntu bwo kugira imodoka nini,
alafu akapanda kwenye madhabahu amebanisha.
Amaca aduga ku gicaniro yabanishije.
Nilipomuona, nyimbo yote ya kwaya sikusikia, mawazo yangu, nia yangu, nikazini naye ndani ya mawazo.
Maze kumubona, indirimbo yose ntayo numvise, ibyiyumviro byanjye, intumbero zanjye, Cangira mu byiyumviro cyangwa uwo mupapa aravuga,
Na ule baba akasema, hata chemchem cha uzima
ni n'imbizi y'ubugingo
iliachilia.
Aha yacire.
Watu wazima wanajua ninaongea. Yaani baba amejimalizia.
Muca mutahura ivyo ndiko ndavuga.
Kwa nini? Tuko kanisani, macho yetu inaona.
Turi mu ishengero, amaso yacu Arabona.
Sana sana sisi wa baba baitokaa hapa mbele, mnatutesa.
Cyane cyane twa papa twicara imbere muratu muratugirira nabi.
Kuna wakati mwingine Tunajishikisha mabiblia, tunatia macho chini juu ya kukwepa kuona benye tunataka kuona.
Hari igihe tuja mu mpwemu kugira ngo turiko turihusha ibyo tubona mu maso yacu.
Hata kama mchungaji aseme, lazima tuseme.
Naho umwungere atabivuze, Ni ngombwa ko tubivuga.
Namna gani unabanisha alafu unatia nguo fupi, alafu watu kama na hao?
Ni gute ushobora gufatira ukambara n'agahuzu ko hejuru, Hama abantu nk'abo?
Nasema sio wote.
Si bose.
Kuna watu wana mili yao makubwa, akibanisha kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, anachukua shati kubwa, anateremusha, analinda macho yetu, analinda na tamaa zetu.
Hari abantu bafise imibiri minini, abanishije uburongozi bwa Mpwemu Yera, agaca afata ishati nini, agaca amanura, aba ariko arazigama amaso yacu, Akazigama n'ibyifuzo byacu.
Hatuna roho ya jiwe wala hatuna roho ya chuma, tuna roho ya nyama.
Nta mitsima y'ivyuma dufise. Nta n'imitsima y'ivyuma dufise. Dufise imitsima y'inyama.
Kwa kuna wakati mnaona hata baba mchungaji anachukua Bible anajifanyisha hivi.
Hari ikindi gihe n'umwungere
Anakwepa kuona vitu vingine.
Afata Bibiliya ata n'ijambo agira asome, ariko akaba ariko aratinya ibyo agira abonesha amaso.
Acha waliookoka leo wafanye mambo kama na hao.
Reka abantu batarakizwa bakora ivyo nk'ivyo.
Lakini hapana, mimi na wewe tumefanya miaka 5, miaka 10 kanisani, tukufundishe tena jinsi ya kujisitiri.
Hapana jewe nawe tumaze imyaka 5, 10 mw'ishengero, Ijambo ko ukwiye kwambara.
Hiyo mambo ya dunia imeingia kanisani tena Mara nyingi sana.
Ivyo vy'isi vyinjiye mu ishengero. Kandi kenshi abantu nk'abo,
Watu kama na hao, angalia maisha yao ya kiroho, hana Biblia na mahusiano yake na Mungu, maisha yake ya kiroho haiendelei.
raba ubuzima bwabo bw'impwemu, ntagira Bibiliya, n'imigenderanire Ry'impwemu ntibutera imbere.
Unaambia nani mvaa utupu mwenye unajua kama ni mwimbaji mkubwa wa hii dunia?